Siku ya leo Mwanakwetu ameamua kukusimulia simulizi juu ya mtunzaji wa chumba cha maiti mmoja katika wilaya ambayo Mwanakwetu aliwahi kufanya kazi. Wilaya hiyo ilikuwa na muuguzi mfawizi ambaye ni mchapakazi sana. Yeye akizaliwa na mama Msambaa wa Mkorogwe na baba Mkwere wa Lugoba. Muuguzi mfawizi huyo alikuwa anajituma mno, huku akiwa ana mwili wenye afya uliojengeka vizuri, akiwa na nguvu za mwili na akili zenye ufanisi wa kazi.
There's always just a chance for you to find a man.
Jukumu mojawapo la muuguzi mfawizi ni kufuatilia hali ya usafi hospitali ya wilaya ambayo msimamizi wa hospitali hiyo ni mganga mfawizi. Watu wengi wanadhana kuwa mganga mkuu wa wilaya yeye ni msimamizi wa hospitali hii. Hilo la hasha. Mganga mkuu wa wilaya yeye anasimamia zahanati, vituo vya afya na hospitali zote ikiwamo hii ya wilaya, lakini yule mkuu wa hii hospitali ya wilaya juu ya mambo yote ni mganga mfawizi.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find a man.
Waganga wakuu wa wilaya wanatakiwa kuwa na ofisi halmashauri, lakini kwa kuwa wana ujuzi wa afya wanapenda kuwa na ofisi katika hospitali hii, hospitali ya wilaya, ili kuweza kutumia ujuzi wao wa tiba kutibu wananchi. Katika kufanya kazi, ye anawasimamia watumishi wote wa hospitali hii ya wilaya, lakini mkubwa wake huyu ni mganga mkuu wa wilaya.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance.
Muuguzi mfawizi huyu Mkwere Msambaa alijituma sana na alikuwa akipata changamoto ya usafi wa chumba cha kuhifadhia maiti, ambapo mhusika aliyekuwa anafanya kazi hiyo alikuwa kidogo na majukumu mengi. Majukumu mengi yalikuwa ya udobi, kuzoa taka, zile za dustbin tatu, kijani, njano na nyekundu, na jukumu la msingi la chumba cha maiti. Mhudumu wa chumba cha maiti akamrushia maneno makali muuguzi mfawizi. Msikilizaji wangu, ASHAKUM SIO MATUSI. Wewe ni bosi wangu, najua unaninyanyasa kwa kuwa una cheo, lakini nakwambia mimi ni mkubwa kuliko wewe katika ulimwengu mwingine. Iko siku utaletwa pale mochwali kwenye ofisi yangu, najua cha kukufanya. Wewe jifanye mjanja, tutaona tu. Msikilizaji wangu, Mwanakwetu anajaribu kuyapunguza makali haya maneno. Muuguzi mfawizi alikuwa anafuatilia utendaji wa kazi wa mhudumu wa chumba cha maiti wakiwa kazini, na maneno hayo niliyoyataja yakaibuka. Muuguzi mfawizi akajibu akasema, mjomba, yamekuwa hayo? Mimi nakuheshimu kama mjomba wangu, maana mama yangu ni Msambaa. Kweli unafikia hadi kusema maneno hayo kwa mjomba wako? Kweli unaweza kufanya hayo nikiwa nimekufa? Fanya hayo unayokusudia nikiwa hai. Mungu ndiye mwamuzi na ndiye anayefahamu yupi kati yangu mimi na wewe atatangulia kufa. Lakini kama nitatangulia mimi, wewe fanya utakavyo. Malengo yangu yalikuwa ni kuboresha chumba cha maiti, na hiyo ni ofisi yako, lazima iwe safi na salama kwa afya yako na wale wote tulio jirani. Mjadala huu ulikuwa mkubwa, na kwa kuwa ulihusisha kiapo hicho, watu walijadili swala hilo na kufika kwa mkubwa. Jambo hilo likajadiliwa vizuri na mhudumu wa chumba cha maiti akaomba msamaha. Jambo hilo likaisha na watu kuendelea na kazi. Chumba cha maiti kuliongezewa mtumishi mwingine wa ajira ya mkataba, hivyo wakawa wawili wakishirikiana kufanya kazi.
Pia hawa watu wawili kila mmoja alikuwa mwangalizi wa mwenzake ili kuzuia shida yoyote baadaye, baada ya yale maneno kutamkwa. Huyu muuguzi mfawizi alihama na kuondoka kituo hicho cha kazi na nafasi yake kupewa muuguzi mfawizi mwingine. Baadaye muuguzi huyu mfawizi alirudishwa kazini hapo, lakini hakuwa na cheo hicho. Hawa watumishi wote wawili wanafanya kazi hospitali moja hadi kesho. Mwanakwetu upo?
Wandugu wapenzi, hii nyimbo ni nyimbo ya ukumbusho ya siku ya kuzaliwa na siku ya kufa. Ulitoka kwa udongo, utarudi kwa udongo. Mawazo, mawazo ya mtu mzima, kama akikwambia neno usibishe mwanangu. Neno ya mzee ukabisha, mwisho utapata shida. Uima tunaimba na washauri musikie, bila kusahau muziki makasi na wahusia mambo yenye manufaa. Bahati ya mwenzio sipate, oh. Kila mtu na bahati yake, tumika kazi utapata, oh. Piga hali utafunguliwa, eh. Dunia ya Mungu tafuta pole pole utapata, oh. Tajiri na mali yake, masikini na watoto.
Kwa hakika Mwanakwetu anatambua kuwa mazingira ya ufanyaji wa kazi wa watumishi wa vyumba vya maiti yana changamoto kubwa. Ushauri wake, hawa ndugu tuwe nao jirani. Yatazame haya maneno. Wewe ni bosi wangu, najua unaninyanyasa kwa kuwa una cheo, lakini ninakwambia mimi ni mkubwa kuliko wewe katika ulimwengu mwingine. Iko siku utaletwa pale ofisini mwangu chumba cha maiti, na najua cha kukufanya. Wewe jifanye mjanja, tutaona.
Penda watu na watu mupendi jongo jongo. Mwene jongo pole pole atafika tu. Mwene libata upande upande, mwene kinyonga kusuasua, oh. Mwene chula kulukaluka, eh. Mwene konokono pole pole, oh. Mwene kobe pole pole, mwene
Kwa kuweka haya maneno, mkurugenzi mtendaji angeweza kumfukuza kazi huyu mhudumu wa chumba cha maiti. Swali ni je, yeye mkurugenzi mtendaji anaweza kuifanya kazi hiyo?
Siko ya kufa, siko ya kufa, siko ya kufa, wadugu kwa wengi, eh. Siko ya kufa nyama ya udongo, uzuri wote unaoza, eh.
Kubwa ni kukaa pamoja, kuzungumza na kushauriana, kuombana msamaha na maisha yaendelee. Huku huyu jamaa wa chumba cha maiti akipata ujira wake, akiendesha maisha yake, huku kukiwa na mazingira ya kumpunguzia kazi ili na yeye apate muda wa kupumzika na kuondoa visasi. Mwanakwetu upo? Kumbuka sana, ASHAKUM SI MATUSI. Wewe ni bosi wangu, najua unaninyanyasa kwa kuwa una cheo, lakini nakwambia mimi ni mkubwa kuliko wewe katika ulimwengu mwingine, na iko siku utaletwa pale ofisini kwangu, najua cha kukufanya. Wewe jifanye mjanja, tutaona. Iko msikilizaji wangu, ni kiapo. Mhudumu wa chumba cha maiti aliapa, lakini swala hilo lilijadiliwa na kuisha.
Super Afrika kwa egio, tere tere kwa egie, mwenge kwa egio.
Na msikilizaji wangu, Kumbuka tu, ASHAKUM si matusi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Emi kwa egio, Bubu Kamoto kwa egie, Kianga Kapoko kwa egio, Kandolo kwa egie, Ikejaze kwa egio, Bukavu kwa egie, Wadugu kwa egio. La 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 la. Siko ya kufa wandugu kwa egio, siko ya kufa nyama ya udongo, siko ya kufa talala na ozae, siko ya kufa takwenda na nanio. Dar es Salaam kwa egie, Tanzania kwa